Lose things and call me up, ask me to go pray to the Lord, to ask where's that. Like Jesse lost the mules, and the boys went out to find the prophet, and he told them where the mules had done returned home. So forth like that. That is perfectly all right.
Hata watu wangepoteza vitu, nao wananiita, wananisihi niwaombee kwa Bwana, kuulizia mahali kilipokuwa, kama vile Yese alivyowapoteza wale nyumbu, nao wale vijana wakashuka wakaenda kumtafuta nabii, naye akawaambia ambapo hao nyumbu walikuwa tayari wamerudi nyumbani. Kadhalika namna hiyo, hilo ni sawa kabisa.
But it gets so much of it, so many people, just not in a locality like this, it's worldwide. See? So it just keeps me so tore up, and then keeping you right on the edge all the time. To got to a place, and that's what caused the brethren to get the doctrine started that I was the incarnated Lord Jesus Christ.
Lakini linazidi sana, watu wengi sana, sio tu katika eneo kama hili, ni kote ulimwenguni, mnaona. Kwa hiyo inakuwa tu linanitatiza sana, halafu linakutia wasiwasi wakati wote mpaka inafikia mahali, na hiyo ndiyo iliyowafanya hao ndugu kuanzisha hilo fundisho ya kwamba nilikuwa Bwana Yesu Kristo aliyefanyika mwili.
And we know that that would just tear the ministry all to pieces and bring reproach upon Christ and everything, see. So that's the reason I had to give them a great shake to stop it right at once. Let them know that that was not of God. That was of the devil, see.
Nasi tunajua ya kwamba hilo lingeirarua huduma hii yote vipande vipande na kuleta dhihaka juu ya Kristo na kila kitu. Mnaona? Kwa hiyo, hiyo ndiyo sababu ilinibidi kuwatikisa vikali, waliache mara moja, kuwafanya wajue ya kwamba hilo halikuwa ni la Mungu, hilo lilikuwa ni la Ibilisi. Mnaona?
And the good people, and it showed those people are born again of the Spirit of God, because when they seen truth by the Scripture, they returned to God. Exactly. See, immediately. Yeah. So that showed it was Satan trying to do something with the people. They were all godly Christian people.
Nao ni watu wazuri, na ilionyesha watu hao wamezaliwa mara ya pili kwa Roho wa Mungu, kwa sababu walipoiona kweli kwa maandiko walimrudia Mungu hakika. Mnaona, mara moja. Kwa hiyo, hiyo ilionyesha ilikuwa ni shetani akijaribu kufanya jambo fulani, na hao watu wote walikuwa ni watauwa, watu wa Kristo.
And it made many of them say to me, Brother Branham, we got more confidence in you now than we ever had.
Na iliwafanya wengi wao kuniambia, Ndugu Branham, tuna imani zaidi na wewe sasa kuliko tulivyopata kuwa nayo.
Because see, what with the gift that God has given me, what could I have done with that? Throw the nation at my feet, or the people. What we call a nation is not cosmos out here, the cannon fodder and so forth. I mean the Christians, the real believer. That's the cream of the... We speak of nation, we preach of the born-again people.
Amen.
That's what we talk of the nation.
Maana, mnaona ni nini? Kwa karama ambayo Mungu amenipa, ningaliweza kufanya nini na hiyo? Kulitupa taifa miguuni pangu ama watu. Kile tunachoita taifa sio ulimwengu hapa nje, kile chakula cha mizinga na kadhalika. Ninamaanisha Wakristo, mwaminio halisi, hao ndio walio bora kuliko wote wa nini. Tunazungumza juu ya taifa, tunahubiri juu ya watu waliozaliwa mara ya pili, hao ndio tunaonena habari zao, taifa.
Not just everybody out here is so filth and muck that we're living in the world. That's just dust of the earth is turning back. I'm talking about born-again Christians. People that's real Christians.
Si kila mtu tu hapa nje ambao ni wachafu sana na vinyaa ambao tunaishi ulimwenguni, hao ni mavumbi tu ya duniani yanayorudi. Ninanena juu ya Wakristo waliozaliwa mara ya pili, watu ambao ni Wakristo halisi.
I'm waiting for a man to jump on me again about something. Someone come to me not long ago and said, the very idea of Christ spitting on the ground with his spit and making a cake and smeared it over somebody's eyes.
Ninamngojea mtu fulani anirukie tena kuhusu jambo fulani. Mtu mmoja alinijia sio muda mrefu uliopita na kusema wazo lenyewe la Kristo akitema mate ardhini kwa mate yake na kufanya tope na kulipaka machoni mwa mtu fulani.
Said how filthy, dirty that was for him to spit with his spit out of his mouth. How unsanitary it was to spit in dirt and make mud cakes and put it over a man's eye. I said, but he come back seeing. That's it.
Kasema huo ulikuwa ni uchafu kinyaa jinsi gani kwake kutema mate kwa mate yake kutoka kinywani mwake. Ilikuwa ni kukosa usafi jinsi gani kutema mate ardhini na kufanya malundo ya matope na kuyapaka machoni mwa mtu. Nikasema, lakini alirudi akiona. Unaona, jambo ndilo hilo.
Now that same man, they opened up a nudist camp up there by my place, the swimming pool. And And that man's got a ticket for every one of his children to go down there and swim in that pool. And he and his wife goes too. In that pool.
Naye mtu yuyo huyo walifungua kambi ya wenda uchi huko juu karibu na kwangu, mwajua, kidimbwi cha kuogelea. Na mtu huyo anayo tiketi kwa ajili ya kila mmoja wa watoto wake waende kule na kuogelea kwenye kidimbwi kile. Naye na mke wake huenda pia kwenye kidimbwi hicho.
Excuse me, my sisters. Well, were them women in there swimming? About 100 of them or two every day. Women. All that filth and things, and the women today and washing around in that water, that filth and dirt in their mouths and swallowing it and spitting it out. I just want him to jump on me.
Mniwie radhi dada zangu, lakini ambapo hawa wanawake mle ndani wakiogelea karibu 100 ama 200 kila siku, wanawake, uchafu huo wote na kadhalika, na wanawake siku hizi na wakiogea mle katika hayo maji, uchafu huo na kinyaa vinywani mwao na kuyameza na kuyatema. Ninamtaka tu anirukie, unaona.
They said that if Christ is living today, they'd have him arrested on account of that unsanitary thing. How about that? I'm sure you catch what I mean.
Wao walisema kama Kristo alikuwa akiishi leo hii, wangemtia mbaroni kwa sababu ya jambo hilo la kukiuka kanuni za afya. Na hilo je, na hakika mnashika ninayomaanisha.
They go right in that pool, and many of them with diseases, syphilitic, gonorrhea, and everything else right in there, and you're spitting it through your mouth and everything like that, and washing around in there like that. And
Amen.
That's sanitary, of course.
Wanaingia moja kwa moja katika hicho kidimbwi, na wengi wao wakiwa na magonjwa, wana kaswende, kisonono na mengineyo yote, moja kwa moja mle ndani. Nawe unayatema tu kwa kinywa chako na kila kitu namna hiyo, na kuoga mle ndani namna hiyo, na hiyo ati ni afya hakika.
So, oh my, this day we're living in, brother, sister, it's time for the coming of the Lord. The church has one hope, that's the coming of the Lord.
Kwa hiyo, lo jamani, siku hii tunayoishi ndugu dada, wakati wa kule kuja kwa Bwana umewadia. Nalo kanisa lina tumaini moja, na hilo ni kule kuja kwa Bwana.
Well, I cannot stop those things. There's no need. The Bible's done predicted they'd be here. I cannot stop them, but I want my voice on record in heaven that I was against it. When the time comes for the judgment, I was against it.
Vema, siwezi kuyakomesha mambo hayo, hakuna haja. Biblia ilikwisha tabiri yangekuwapo hapa. Siwezi kuyakomesha, bali ninataka sauti yangu iwe kwenye kumbukumbu mbinguni ya kwamba niliyapinga wakati wa ile hukumu utakapofika, niliyapinga.
I still believe that this Bible is the Word of God, and there's nothing else in the world contrary to it can ever stand. But this Bible here, this is truth. This is God's Word.
Ningali ninaamini ya kwamba Biblia hii ni neno la Mungu. Basi hakuna kitu kingine ulimwenguni kinyume chake kinachoweza kuikomesha. Lakini hii Biblia hapa, hii ndiyo kweli, hii ni neno la Mungu.
Amen. So now, let's just pull in our sails and anchor a while against the peaceful shore of the haven of rest, and we can sail off tomorrow somewhere, but let's just anchor now and listen to the voice of our Heavenly Father as He would speak to us through His Word we trust today.
Kwa hiyo sasa na tutweke matanga yetu na tutie nanga kidogo kwenye pwani iliyotulia ya mahali paraha. Na nasi tunaweza kuabiri kesho mahali fulani, lakini hebu na tutie nanga sasa na kuisikiliza sauti ya Baba yetu wa mbinguni wakati akinena na sisi kupitia kwenye neno lake, tunatumaini leo.
And tonight, now you get fixed up whatever little question you have about. Now, not something that's going to harm someone. If you do that, then I wouldn't answer that in the beginning, see.
Na usiku wa leo sasa jiandae na swali lolote dogo ulilonalo. Sasa si kitu kitakachomdhuru mtu fulani. Kama ukifanya hivyo, basi hiyo ni nisingejibu hilo kwanza kabisa, unaona.
But something else say, well now, if I do a certain thing, does God say that we should do this? Or, you know, little questions on your heart. Or we have gifts are running with us, Brother Branham, and should we operate them this way or that way?
Lakini wewe kitu fulani tuseme, vema sasa kama nikifanya jambo fulani, je, Mungu anasema tunapaswa kufanya jambo hili? Ama mwajua maswali madogo moyoni mwako, ama tuna karama zinazofanya kazi kwetu ndugu Branham, na je, tuzifanyie kazi hivi ama vile?
Or what should we do? Something I can answer you back in the Scripture, you see. Write out a little something, I'll be glad. And if there's none, then I'll just take a subject of some sort and Preach to you tonight, the Lord willing.
Ama tufanye nini? Jambo fulani ambalo ningeweza kukujibu katika maandiko, unaona. Andika kitu fulani kidogo, ningefurahia. Na kama hakuna, basi nitachukua tu somo la namna fulani na kuwahubiria usiku wa leo, Bwana akipenda.
This is Sunday, and last Sunday I started to go over to Brother Cobble's. And I heard this church bell ring, and I just walked up and down the yard. I couldn't stand it. So I just had to come down.
Hii ni Jumapili, nami nimekuwa Jumapili iliyopita nilianza kuenda huko kwa ndugu Cobble, nami nikasikia kengele ya kanisa hili ikilia, nami nikaenda huku na huko uani, nisingeweza kuvumilia jambo hilo. Hivyo tu niliwasikia, kwa hiyo ilinibidi tu kushuka kuja hapa.
So now let us just bow our heads now and speak to our Maker, and then in a word of prayer. Has anybody a special request? Just raise up your hands. Just say, I just make it known. God knows what's on your heart. Now just keep your request on your mind.
Kwa hiyo sasa, hebu na tuinamishe vichwa vyetu sasa na kunena na Muumba wetu, na halafu katika maombi madogo. Je, kuna mtu aliye na haja maalum? Inueni tu mikono yenu, mseme tu mimi, fanyeni tu ijulikane. Mungu anajua kilicho moyoni mwako. Sasa weka tu haja yako niani mwako.
Most holy God, who has created heavens and earth by the word of thy mouth, by the thoughts of thy mind, we are coming into thy presence through Jesus Christ our Lord, to give thee thanks for all that you have done for us.
Mungu aliye mtakatifu kuliko wote, ambaye uliziumba mbingu na nchi kwa neno la kinywa chako, kwa mawazo ya moyo wako, tunakuja katika uwepo wako kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, kukushukuru kwa ajili ya yote ambayo umetufanyia.
And we're so grateful to you, Lord, this morning, to know where we are standing, to know the position that we are in this morning, and the history of time and the future that's coming.
Nasi tunakushukuru sana Bwana asubuhi ya leo, kujua mahali tunaposimama, kujua nafasi tuliyomo asubuhi ya leo, na historia ya wakati na mambo ya baadaye yajayo.
Knowing today that by the grace of God that we've been washed in the Calvary's blood, that we are prepared with faith in our hearts to meet Him if He should come today. We should say, even so come Lord Jesus.
Tukijua leo hii ya kwamba kwa neema ya Mungu, ya kwamba tumeoshwa katika damu ya Kalvari, ya kwamba tumejiandaa tukiwa na imani mioyoni mwetu kumlaki yeye ikiwa angekuja leo hii, inatupasa kusema hata hivyo njoo Bwana Yesu.
And we see the sin heaping up until it seems like the world staggers under the impact of sin. How that drinking and gambling and carousing and nudeness and, oh God, the filth and dirt and muck of the people.
Nasi tunaona dhambi ikilundikana mpaka inaonekana kana kwamba ulimwengu unayumbayumba chini ya athari ya dhambi, jinsi ambavyo kunywa pombe na kucheza kamari na karamu za ulevi na uchi na ee Mungu, uchafu na taka na kinyaa cha watu.
And how they, if they could just realize, Lord, does those people who dresses like that in those little old ungodly clothes and get out there on the street, do they realize that they're nothing but bugs and dust? That maybe in another week the bugs will be eating that body that they're so glorifying?
Na jinsi ambavyo wao laiti wangalitambua Bwana, je, watu hao wanaovalia jinsi hiyo katika maskini nguo hizo chafu zisizo za kitaua na wanaenda huko nje mtaani, hivyo wanatambua ya kwamba wao si kitu ila wadudu na mavumbi, ambao labda katika juma lingine wadudu watakuwa wakiula huo mwili ambao wanautukuza jinsi hiyo.
Do they realize that the canker worms will eat it up? And their soul will be yonder in an eternity without God, without Christ, without a hope, sinking in deep despair to be simply annihilated at His coming? Oh God, give us voices of warning that we might warn every soul of this danger that they're approaching.
Hivi wanatambua ya kwamba parare wataula, nayo nafsi yao itakuwa huko ng'ambo katika umilele bila ya Mungu, bila ya Kristo, bila ya tumaini, ikitumbukia ndani kabisa katika kufa moyo, wapate kuangamizwa kabisa katika kuja kwake. Ee Mungu, tupe sauti za maonyo, tupate kumuonya kila mtu juu ya hatari hii wanayoikaribia.
Be with us today.
Give us words of wisdom.
Jesus.
As Solomon once said in the Ecclesiastes, that we would be wise builders, that we be the shepherds of this assembly.
Oh, Jesus. Help us.
And we pray, Lord, that as we seek out words to say, that they would be masterpieces that would catch the heart that's so in need here this morning.
Uwe pamoja nasi leo hii. Tupe maneno ya hekima kama vile Sulemani alivyosema wakati mmoja katika Mhubiri, tuweze kuwa wajenzi wenye hekima, tupate kuwa wachungaji wa kusanyiko hili. Nasi tunaomba Bwana ya kwamba tunapoyatafuta maneno ya kusema, ya kwamba yapate kuwa ni vipeo ambavyo vingeunasa moyo ulio na haja sana hapa asubuhi ya leo.
We have not come and gathered under this hot roof today just to be seen, but we have come here because we love you and because we are desiring to hear from you. You're our lover that we love and we desire to hear words from thee.
Hatujaja na kukusanyika chini ya paa hili lenye joto leo hii tupate tu kuonekana, bali tumekuja hapa kwa sababu tunakupenda na kwa sababu tunatamani kusikia kutoka kwako. Wewe ni mpenzi wetu tunayempenda, nasi tunatamani kusikia maneno kutoka kwako.
We are grateful for what we have already heard. It will long stay with us. Now give us the potion that you have for us today as we wait further on thee. We ask it in Jesus' name and for His sake. Amen.
Amen.
Tunashukuru kwa ajili ya yale tuliyokwisha kusikia. Yatadumu pamoja nasi kwa muda mrefu. Sasa tupe sehemu ulionayo kwa ajili yetu leo tunapoendelea kukungojea wewe. Tunaomba hayo katika jina la Yesu na kwa ajili yake. Amina.
Bless us.
Now, if
Again, I have spoken to you this morning by my handmaid to warn you again to prepare to flee the wrath to come, to look unto me, the true and the living God, the strength and the salvation of your souls, the healing of your bodies, all lay in my hand. And I'm willing, I've come down this morning and abide in your heart and dispense to you these heaven-sent gifts that I'm sending out from my throne to confirm my work and this the closing out of the dispensation of the fullness of time. But this is the time to turn your hearts to me, because I am a jealous God. I require your wholehearted worship, your wholehearted reverence. I desire your love and I desire your faith, and I will be satisfied with nothing else than a wholehearted surrender. I have desired to anoint some of you with spiritual gifts, but yet you have turned your hearts away from me because you have been fearful of the things that I would disclose to you and the things that I would use of you to reveal my will and my way to these my people. Look unto me, the true and the living God, and cast out this demon of fear out of your heart, and let my gift of love come in and fill you with my fullness, grace for grace, because I have desired you with great desire. And I will confirm my word in your heart and in your mouth and in your hand, if you will but return to me, the true and the living word. Thus saith my Spirit. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Praise God.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
we are grateful for these exaltations from the Spirit to tell us and warn us to watch the words that maybe the Holy Spirit is going to speak to us today.
Thank you. Thank you. Hallelujah.
Amen.
And we don't know just what He has in store for us, but we Do know that there must be something that He's going to bring forth.
Sasa ni tunashukuru kwa ajili ya huku kutukuzwa kutoka kwa Roho kunatuambia na kutuonya tuyaangalie maneno ambayo labda Roho Mtakatifu atatuzungumzia leo. Nasi hatujui ni kitu gani alichotuwekea akiba, bali tunajua ya kwamba hapana budi kuna kitu fulani atakachotoa.
Maybe a question's on your mind that He'll speak it through there. He might speak it through the message this morning. He might speak it tonight at the service. Somewhere along today, He's trying to look like warn someone to catch the words.
Labda swali limo moyoni mwako kwamba atalinena kupitia hapo. Huenda akalinena kupitia kwenye ujumbe asubuhi ya leo. Huenda akalinena usiku wa leo ibadani. Yeye wakati fulani leo hii, yeye anajaribu, inaonekana kama kumwonya mtu fulani ayashike maneno hayo.
Now, to turn to the written word, let us go over in the book of Exodus for the Sunday school lesson. Do you have a baptismal service?
No, not until 6 o'clock this evening.
The baptismal service at 6 this afternoon. Let's go to the 17th chapter of Exodus and begin with the fifth verse, I believe, fifth and sixth verse of the 17th chapter of Exodus.
Sasa kuligeukia neno lililoandikwa, hebu tuende kwenye kitabu cha Kutoka kwa ajili ya somo la shule ya Jumapili. Je, mna ibada ya ubatizo? La, ibada ya ubatizo kwenye saa 12 alasiri ya leo. Hebu tuende kwenye mlango wa 17 wa Kutoka na tuanzie kwenye kifungu cha 5, ninaamini kifungu cha 5 na cha 6 cha mlango wa 17 wa Kutoka.
And the Lord said unto Moses, Go on before the people, and take with thee of the elders of Israel, and thy rod, wherewith thou smotest the river, take in thy hand and go.
Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu, ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo, uitwae mkononi mwako, ukaende.
Behold, I will stand before thee upon the rock in Horeb, and shall smite the rock, and there shall come water out of it, that the people may drink. And Moses did so in the sight of the elders of Israel.
Tazama, nitasimama mbele yako juu ya ule mwamba huko Horebu, na utaupiga mwamba, na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli.
Now, if I should call this a little Sunday school text, I would like to take this as the subject for this morning's lesson. The ever-present water from the rock.
Amen.
Sasa kama ningeliita hili somo dogo la shule ya Jumapili, ningetaka kuchukua hili kama somo la asubuhi ya leo, maji yaliyopo daima yatokayo mwambani.
We know that Israel has always been a historical example of the church, because Israel was the people of God until they came out of Egypt, and then they were the church of God because they were separated from the rest of the world.
Tunajua ya kwamba Israeli daima imekuwa ni mfano wa kihistoria wa kanisa. Maana Israeli ilikuwa ni watu wa Mungu mpaka walipotoka Misri, na ndipo walikuwa ni kanisa la Mungu kwa kuwa walikuwa wametenganishwa na walimwengu wengine.
Amen.
And when we are separated from the rest of the world, then we become the church. But as long as we are entangled with the rest of the world, then we are not in the church.
Amen.
Now, I trust that that goes real deep, catches its place.
Na sisi tunapotenganishwa na walimwengu wengine, ndipo tunakuwa ni kanisa. Lakini mradi tumejizonga na walimwengu wengine, basi hatuko kwenye kanisa. Sasa natumaini kwamba hilo linaingia ndani kabisa, linashika mahali pake.
See, we are not the church until we are separated from the world. Separate ourselves. Come out from among the peoples unclean. Deal not with them. And be not partakers of their sins. Yoke not up with the unbelievers, but separate yourself from the things of the world.
Mnaona, sisi sio kanisa mpaka tumetenganishwa na ulimwengu, kujitenga wenyewe kutoka miongoni mwa watu wachafu, tusiwe na uhusiano nao wala tusizishiriki dhambi zao. Usifungwe nira pamoja na wasioamini, bali jitenge na mambo ya ulimwengu.
And when Israel was in Egypt, they were the people of God. Then when they was called out or had the Exodus coming out, then they were called the church, because it was then they separated themselves from the rest of the world.
Na wakati Israeli walipokuwa Misri, walikuwa ni watu wa Mungu. Ndipo wakati walipoitwa watoke, ama walipokuwa na kule kutoka, wakitoka nje, basi waliitwa kanisa, kwa sababu hapo ndipo walipojitenga wenyewe na walimwengu wengine.
And the very word church means called out. Exodus, come out. Each one of us as Christians has had an exodus in our life.
Nalo neno lenyewe kanisa linamaanisha walioitwa watoke, kutoka, kutoka nje. Kila mmoja wetu kama Wakristo amekuwa na kutoka maishani mwetu.
We had a time where we were called out from amongst our associates, called out from amongst the people that we once fellowshiped with, and become a different people, to walk with a different people that acted a different way and talked a different way. It was an exodus in our life.
Tulikuwa na wakati ambapo tuliitwa tutoke miongoni mwa wenzetu, tukaitwa tutoke miongoni mwa watu ambao wakati mmoja tulishirikiana nao na tukawa watu tofauti, kutembea pamoja na watu tofauti waliotenda tofauti na kuzungumza kwa njia tofauti. Ilikuwa ni kutoka katika maisha yetu.
Very fine example Israel gave us of when God called them out, they had an exodus and came out from amongst the peoples of the world and become a separated nation unto God, a peculiar people.
Mfano mzuri sana ambao Israeli ilitupa wa wakati ambapo Mungu aliwaita watoke. Walikuwa na kutoka, nao wakatoka miongoni mwa watu wa ulimwengu, wakawa taifa lililotengwa kwa Mungu, watu wa kipekee.
Amen.
They walked under the shadows of the mercy seat. They lived and walked by the great pillar of fire, and God brought them from Egypt to the land that He had promised.
Walitembea chini ya vivuli vya kiti cha rehema, waliishi na kutembea kwa ile nguzo kuu ya moto, naye Mungu akawatoa Misri, akawapeleka kwenye nchi aliyoahidi.
And in this Exodus they were given a spiritual leader, a leader which was Moses, a great anointed prophet that was a great man. He was a godly man. He was born a godly man.
Na katika kutoka huku walipewa kiongozi wa kiroho, kiongozi ambaye alikuwa ni Musa, nabii mkuu aliyetiwa mafuta, ambaye alikuwa ni mtu mkuu, alikuwa ni mtu mtaua, alizaliwa mtu mtaua.
God called him from his mother. Even before that time, God ordained him before the foundation of the world to be a leader to that generation, to bring this exodus to the people.
Mungu alimuita kutoka kwa mama yake hata kabla ya wakati huo. Mungu alimchagua kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu apate kuwa kiongozi wa kizazi hicho, kuleta huku kutoka kwa watu.
Here some time ago I spoke to the little children here in the tabernacle and had a little sermon for them and told to give a little illustration of how Jochebed, how she prayed, her and Amram, the father of Moses, about doing something about delivering the people.
Hapo wakati fulani uliopita nilizungumza na watoto wadogo hapa maskanini, nami nilikuwa na mahubiri madogo kwa ajili yao na kuwaambia ama kutoa mfano mdogo wa jinsi ambavyo Yokebedi, jinsi alivyoomba yeye na Amramu baba yake Musa kuhusu kufanya jambo fulani kuhusu kuwakomboa watu hao.
And Amram saw the vision of God standing, or an angel pointing towards the north, and told him what would take place, and the little Moses was born, and they feared not the commandments of the king, or the threats.
Ndipo Amramu akaona ono la Mungu amesimama, ama malaika akielekeza kaskazini, na akamwambia kile ambacho kingetukia. Ndipo maskini mtoto Musa akazaliwa, nao hawakuogopa amri za mfalme wala vitisho vyake.
They know that God had His hand on Moses, and that settled it. Amen. That's right. No matter what the king said, what the political world said, what anything else said, they know God had His hand on Moses.
Walijua kwamba Mungu alikuwa ameweka mkono wake juu ya Musa na hilo lilitosha. Hiyo ni kweli. Haijalishi mfalme alisema nini, kile ulimwengu wa kisiasa ulichosema, kile kitu kingine chochote kilichosema, wao walijua Mungu alikuwa ameuweka mkono wake juu ya Musa.
So they wasn't scared to turn him loose right in the midst of the crocodiles when they were all just fat on little Hebrew children where they'd fed them out there to the crocodiles. And yet Moses was put right in a little ark and sent right out among the crocodiles.
Amen.
Right out among them, because they didn't fear nothing. They know that God had His hand on Moses.
Kwa hiyo hawakuogopa kumwachilia moja kwa moja katikati ya mamba wakati wote walipokuwa wamenona kwa watoto wa Kiebrania, ambapo walikuwa wamewatoa kule wakaliwa na mamba. Na hata hivyo Musa aliwekwa moja kwa moja ndani ya kijisafina kidogo na kupelekwa huko nje moja kwa moja miongoni mwa hao mamba, moja kwa moja kati yao, kwa sababu hawakuogopa kitu. Walijua kwamba Mungu alikuwa ameweka mkono wake juu ya Musa.
Amen.
Well now, if we could just know that same thing that our great leader, the Holy Spirit, God has sent him.
Amen.
And He's our leader. No matter what the world says and how much they laugh at you and make fun of you, we follow our leader.
Amen.
God sent the Holy Spirit to be our leader.
Vema, sasa kama tungeweza tu kujua jambo lilo hilo, ya kwamba kiongozi wetu mkuu Roho Mtakatifu Mungu amemtuma, naye ndiye kiongozi wetu, na haidhuru ulimwengu unasema nini na kwamba wanawacheka kiasi gani na kuwadhihaki, sisi tunamfuata kiongozi wetu. Mungu alimtuma Roho Mtakatifu kuwa kiongozi wetu.
See? A little while and the world seeth me no more, yet ye shall see me. For I'll be with you, even in you, to the end of the world. So our great leader is with us, the Holy Spirit.
Mnaona, kitambo kidogo na ulimwengu hautaniona mimi tena, bali ninyi mtaniona, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu, hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo kiongozi wetu mkuu yuko pamoja nasi, Roho Mtakatifu.
Amen.
Now we must follow this leader and do just as he says do. And this leader will never take us from the path. He'll keep us right in the path of the Scripture all the time. But he'll never go to one side for something and this side for something. He'll stay right straight in the road of the Scriptures.
Sasa lazima tumfuate kiongozi huyu na kufanya yale hasa anayosema tufanye. Naye kiongozi huyu kamwe hatatuondoa njiani, yeye atatuweka moja kwa moja kwenye njia ya maandiko wakati wote. Bali kamwe hataenda upande mmoja kwa jambo fulani na upande huu kwa jambo fulani. Yeye atadumu moja kwa moja kwenye barabara ya maandiko.
And Moses had a course that he was to take Israel and follow them right across the Red Sea, right across Jordan, right into the Promised Land, right out through the wilderness. It wasn't Moses got out of line. It wasn't God out of line. It was the people out of line that caused the trouble.
Amen.
So let us think of these things now. Pardon me.
Naye Musa alikuwa na njia aliyokuwa awapitishe Israeli, na waifuate moja kwa moja, waivuke bahari ya Shamu, moja kwa moja wauvuke Yordani, waingie moja kwa moja katika nchi ya ahadi, moja kwa moja kupitia jangwani. Musa siye aliyeondoka njiani. Mungu siye aliyeondoka njiani. Watu ndio waliotoka njiani, ndio waliosababisha ile taabu. Kwa hiyo hebu na tuyawazie mambo haya sasa. Samahani.
Moses, this anointed leader, finally, when he had showed to the people by signs and wonders that God alone could do, he performed these signs and wonders before the elders of Israel and before Israel until they were satisfied that this Moses was the anointed one that was to take them out of this country to that goodly land that they had been promised.
Musa kama kiongozi aliyetiwa mafuta, hatimaye alipokwisha kuwaonyesha hao watu kwa ishara na maajabu ambayo Mungu peke yake ndiye angaliweza kuyafanya, alifanya ishara hizi na maajabu mbele ya wazee wa Israeli na mbele ya Israeli mpaka wakaridhika ya kwamba huyu Musa alikuwa ndiye mtu wa mafuta ambaye alikuwa awatoe kwenye nchi hii awapeleke kwenye ile nchi nzuri ambayo walikuwa wameahidiwa.
Amen.
Then when they seen these great things that Moses did in the name of God, they were willing to follow him. And he, taking them out, led them through the Red Sea, crossed over his own dry land and into the wilderness journey.
Which means a time of testing.
Ndipo walipoona mambo haya makuu ambayo Musa aliyafanya katika jina la Mungu, walikuwa radhi kumfuata. Ndipo akawatoa na kuwaongoza kupitia kwenye bahari ya Shamu, wakaivuka, walikuwa kwenye nchi kavu. Na safari ya kuingia jangwani ambayo inamaanisha wakati wa majaribu.
When a fellow receives Christ as his Savior, everything is on the housetop. But before this man can come into the baptism of the Holy Spirit, this person, he must first have a sanctifying process. He must have a testing time in his life. All of you had it.
Wakati mtu anapompokea Kristo kama mwokozi wake, kila kitu kiko juu ya nyumba. Lakini kabla mtu huyu hajaingia kwenye ubatizo wa Roho Mtakatifu, mtu huyu hana budi kwanza kuwa na mchakato wa utakaso. Hana budi kuwa na wakati wa kujaribiwa maishani mwake. Ninyi nyote mlikuwa nao.
Amen.
You had this testing time. Every son that cometh to God is first scourged, chastened, chastised.
Amen.
And if we cannot stand chastisement, then it shows we're not children of God. We are bastards and not children of God, the Bible said.
Alikuwa na wakati huu wa majaribu. Kila mwana amjiaye Mungu kwanza anateswa, anarudiwa, anaadhibiwa. Na endapo hatuwezi kuyastahimili marudio, basi inaonyesha sisi si wana wa Mungu, tu wana haramu, wala si wana wa Mungu, Biblia ilisema.
But if we can stand the chastisement, knowing that all things work together for good to them that love God, then we are sons and daughters of God. Then He seals us with the Holy Spirit until the day of our redemption.
Hallelujah. Holy.
Lakini kama tunaweza kustahimili kurudiwa, tukijua ya kwamba mambo yote hutenda kazi pamoja kwa manufaa ya wale wampendao Mungu, ndipo sisi ni wana na binti za Mungu, ndipo yeye anatutia muhuri kwa Roho Mtakatifu hata siku ya ukombozi wetu.
See?
Hallelujah.
That's the chastisement, the strain, the thing we go through. And Israel, as a historical type, had to take this chastisement.
Mnaona, huko ni kurudiwa, majaribu, jambo tunalopitia. Na Israeli kama mfano wa kihistoria iliwabidi kuyastahimili marudio haya.
Now when they were down in Egypt, and God sent Moses, and he stretched forth the rod, and fleas and lice come on the ground. He stretched forth towards the sun, and it went down. He stretched it over the waters, and they turned to blood.
Sasa wakati walipokuwa huko chini Misri, ndipo Mungu akamtuma Musa. Basi aliinyosha fimbo na viroboto na chawa wakaja ardhini, akainyosha kuelekea kwenye jua nalo likatua, akainyosha juu ya maji nayo yakageuka yakawa damu.
Why, Israel was over in Canaan, over in Goshen, just having a glorious time. The sun never went down, the plagues never struck them, while they were just having a glorious time. Just like you did when you first got saved.
Mbona Waisraeli walikuwa huko Kanaani, huko katika Gosheni, wakiwa tu na wakati mzuri. Jua kamwe halikutua, mapigo kamwe hayakuwapiga. Mbona walikuwa tu na wakati mzuri. Ni kama tu ulivyofanya wewe wakati ulipookolewa kwa mara ya kwanza.
Everything, the birds sang different, and everybody was sweet, and oh my, how everything just was dandy when you first got saved.
Hallelujah.
Kila kitu, ndege waliimba tofauti na kila mtu alikuwa ni mzuri sana. Na lo jamani, jinsi ambavyo kila kitu kilikuwa ni kizuri sana tu wakati ulipookolewa kwa mara ya kwanza.
Then come the trying time, the chastening, sanctifying time, sanctifying yourself from things of the world, laying aside the weights that does so easily beset you.
Ndipo ukaja wakati wa majaribu, kurudiwa, wakati wa kutakaswa, kujitakasa na mambo ya ulimwengu, ukiweka kando mizigo ikuzingayo kwa upesi.
You, a man, had to stop your smoking, stop your drinking, stop your going to the pool room, your all-night card parties. All those things you had to sanctify yourself from them by the faith in the blood of Jesus Christ.
Amen.
Sanctifying yourself.
Wewe mwanamume, ilikubidi kuacha uvutaji wako wa sigara, kuacha unywaji wako wa pombe, kuacha kwenda kwako kwenye chumba cha kucheza kamari, karamu zako za usiku kucha za kadi, mambo hayo yote ilikubidi kujitakasa kutokana nayo kwa imani katika damu ya Yesu Kristo, kujitakasa.
You women had to let your hair grow out, lengthen your dresses, and act like different than what you was. Sanctifying time.
Ninyi wanawake iliwabidi kuacha nywele zenu zikue, kuzirefusha nguo zenu na kutenda tofauti na jinsi mlivyokuwa wakati wa kutakaswa.
Many times they rebel and go back. Well, That's not a child of God, see. A child of God looks straight to Calvary and knows that it's for his good.
Mara nyingi wangeasi na kurudi nyuma. Vema, huyo si mwana wa Mungu. Mnaona, mwana wa Mungu huangalia moja kwa moja Kalvari na anajua kwamba ni kwa ajili ya manufaa yake.
So then, that process of time, there's where the great falling away come in Israel. When this great crowding in time, then the people began to fall away from one side to the other.
Kwa hiyo basi, kipindi hicho cha wakati, hapo ndipo kule kuanguka kukuu kulipokuja katika Israeli. Hapo wakati huu wa msongamano mkubwa ndipo watu walipoanza kuanguka kutoka upande mmoja hadi mwingine.
Then in their chatting, well, we wish we were back down in Egypt. Our souls loathe this light bread. In other words, if I take it historically now, that's what they said.
Ndipo katika mazungumzo yao, vema, laiti tungalikuwa tumerudi huko Misri, nafsi zetu zinauchukia mkate huu mwepesi. Kwa maneno mengine, kama ningelichukua kihistoria sasa, hivyo ndivyo walivyosema.
Now in the modern day it would be, oh, every Wednesday night, prayer meeting, every Sunday morning, back to the church. What do we hear? The same thing. Preachers stand up, preach. Songs, go on back.
Sasa katika siku hizi ingekuwa lo, kila Jumatano usiku mkutano wa maombi, kila Jumapili asubuhi kurudi kanisani. Tunasikia nini? Kitu kile kile. Mhubiri anasimama na kuhubiri, nyimbo, endelea kurudi.
See? Then you're just going as a line of duty. You're not a worshiper. A worshiper goes there to worship, to express himself before his God, to praise God for his goodness, to every word he hangs on to it.
Mnaona, basi unaenda tu kama wajibu. Wewe si mwabuduo. Mwabuduo huenda kule kuabudu, kujieleza mbele za Mungu wake, kumsifu Mungu kwa ajili ya wema wake. Kwa kila neno yeye anajishikilia kwalo.
Just like a love affair. If you was going with a girl because you knew it was a duty, or you going with a boy when you were young. Mama wants me to go with this guy, but I just can't stand him. You don't get nothing of him coming to see you.
Ni kama tu mapenzi. Kama ulikuwa ukiandamana na msichana kwa sababu ulijua ilikuwa ni wajibu, ama unaambatana na mvulana wakati ulipokuwa kijana. Mama ananitaka niambatane na jamaa huyu, bali hata kamwe siwezi kumvumilia. Hupati chochote kwake kuja kukuona.
Or if it's the same way about the girl to the boy, or the boy to the girl. You go with her, she bores you. Mama wants you to go with her because she's the type of girl that Mama likes. See, it bores you. There's no love affair.
Ama kama ni vile vile kuhusu msichana kwa mvulana ama mvulana kwa msichana, unaambatana naye anakuchosha. Mama anakutaka uambatane naye kwa sababu yeye ni aina ya msichana ambaye mama anampenda. Unaona, inakuchosha, hakuna mapenzi hapo.
But you don't care. You don't want to clean up. You don't want to go see her. And it's a horrible thing. And when he's coming to see you, my, you just wish you'd hurry on, go home. That's the same way it is when you, why does he preach so long? What about all this stuff? Everything. See, you're not in love.
Lakini wewe hujali, hutaki kuoga, hutaki kwenda kumuona. Nayo ni nini? Mbona ni jambo la kuchukiza sana. Na wakati anapokuja kukuona, jamani, unatamani tu angaliondoka upesi aende zake nyumbani. Hivyo ndivyo ilivyo wakati wewe. Ni kwa nini yeye anahubiri kwa muda mrefu hivi? Na vipi kuhusu mambo haya yote na kila kitu? Unaona, wewe huna mapenzi.
But when you really hang on to every word, as the Spirit gave you warning this morning, see, hanging on to every word, that might be what He's been talking to you about.
All right.
Holding on. It's eternal life, every word of God.
Lakini wakati kweli unapolishikilia kila neno, kama Roho alivyowapa onyo asubuhi ya leo, mnaona, kushikilia kila neno, huenda hilo likawa ndilo ambalo amekuwa akiwazungumzia juu yake. Kushikilia ni uzima wa milele, kila neno la Mungu.
It's a joy to go to church under any circumstance. Whether it's hot, cold, indifferent, whether the people are fussing, growling, whatever they're doing, it's still a joy to hear the word of the Lord. And you're in love then with Christ. See? You love to go to church.
Ni furaha kwenda kanisani katika hali yoyote ya mambo. Kama kuna joto, baridi, vuguvugu, kama watu wanazozana, wananungunika, chochote wanachofanya, ingali ni furaha kulisikia neno la Bwana. Ndipo unapendana na Kristo. Basi unaona, unapenda kwenda kanisani.
Well, honey, here it's Sunday morning again. I guess we have to wash up the young'uns and get down there. My, it's boresome. See, you're not in love.
But if you're really in love, you just can't wait till Sunday morning comes. You just got to get down there with him.
Vema mpenzi, hii hapa Jumapili asubuhi tena. Ninadhani hatuna budi kuwaogesha watoto na kuenda kule chini. Jamani, inachosha. Unaona, wewe humpendi. Lakini kama kweli unampenda, huwezi tu kungojea hata Jumapili asubuhi ifike, inakubidi tu kushuka kule chini pamoja nao.
And the people of God, they don't bore you. Why, they're brothers and sisters.
Yes, amen.
As I used to say, you get as thick as sorghum molasses on a cold morning. It don't run. It just stays together, clings tight.
Nasi tunafika na kuondoka. Watu wa Mungu hawakuchoshi. Mbona wao ni ndugu na dada. Kama nilivyozoea kusema, unakolea kama molasi ya mtama kwenye asubuhi yenye baridi. Haitiririki, inakaa tu pamoja, mwajua, inashikana kabisa.
Now that's a rude expression, but it's trying to let you know what I mean, you see. You stick together.
Yes.
And the colder it gets, the tighter they stick. And that's the way it ought to be with us. The colder, when the earthly friends forsaken, still more closely to Him cling.
Sasa huo ni msemo jeuri, lakini ni kujaribu kuwajulisha kile ninachomaanisha. Mnaona, mnashikana pamoja, na kadri inavyozidi kuwa baridi ndivyo wanavyoshikana kwa nguvu zaidi, na hivyo ndivyo inavyopaswa kuwa kwetu sisi. Kadri inavyokuwa baridi, marafiki wa duniani wakikuacha, bado endelea kushikilia kwake zaidi.
And what we love each other is not because that we're somebody, but it's a Christ in one another that we love, you see. It's a God that's in our beings that we love.
Na kile tunachopendana mmoja kwa mwingine si kwa sababu sisi ni mtu fulani, bali ni Kristo ndani ya kila mmoja wetu ndiye tunayempenda. Mnaona, ni yule Mungu aliye ndani ya utu wetu ndiye tunayempenda.
Now, we love to come together. We used to sing the old hymn, Blessed be the tie that binds our hearts in Christian love. The fellowship of kindred mind is like to that above. See? The fellowship of kindred minds is like to that above.
Sasa tunapenda kukusanyika pamoja. Tulizoea kuuimba ule wimbo wa kale wa kanisa, kibarikiwe kifungo kiifungayo mioyo yetu katika upendo wa Kikristo. Ushirika wa watu wa nia moja ni kama wa huko juu. Mnaona, ushirika wa watu wenye nia moja ni kama wa huko juu.
Before our Father's throne, we pour our ardent prayers. Our fears, our hopes, our aims are one. Our comforts and our cares. See?
Amen.
Yes, sir. When one's had a blessing, we're all happy about it. When one's sad, we're sad with him. We want to all be together. Now, that's the way we're supposed to be.
Mbele ya kiti cha enzi cha Baba yetu tunamwaga shauku ya maombi yetu. Hofu zetu, matumaini yetu, malengo yetu ni mamoja, faraja zetu na wajibu wetu. Mnaona? Naam Bwana. Wakati mtu amekuwa na baraka, sisi sote tuna furaha kuhusu jambo hilo. Wakati mtu mmoja ana huzuni, sote tunahuzunika pamoja naye. Sisi tunataka kuwa pamoja sote. Sasa hivyo ndivyo tunavyopaswa kuwa.
And that's the way Israel was supposed to be, but it become burdensome. All this old light bread, angel's bread. Well, what do we care about this old light bread? Our souls loathe this stuff. And everything's wrong.
Na hivyo ndivyo Israeli walivyopaswa kuwa, lakini ukawa ni mzigo. Lo, maskini mkate huu mwepesi, mkate wa malaika. Vema, tunajali nini kuhusu maskini mkate huu mwepesi? Nafsi zetu zinakichukia kitu hiki na kila kitu kimeharibika.
And this old manna that falls down every night, why, we'd rather have some garlic and leek out of Egypt. You see, their hearts wasn't ready for the journey.
Na maskini mana hii ya kale inayoshuka kila usiku. Mbona afadhali tule kitunguu saumu na iliki kutoka Misri. Mnaona, mioyo yao haikuwa tayari kwa safari hiyo.
And when a man or a woman begins to complain about going to church, they get so tired of going to church, they're not ready for the journey. Right. There's something wrong somewhere.
Na wakati mwanamume ama mwanamke anapoanza kulalamika juu ya kwenda kanisani, wanachoshwa sana na kwenda kanisani, hawako tayari kwa ajili ya safari. Hiyo ni kweli. Kuna kasoro fulani mahali fulani.
Oh, when you love God and thinking you're going to heaven, and all of you are going together, what a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arm.
Amen. Hallelujah.
Oh, what Blessed peace with my Lord so near, leaning on His everlasting arm.
Lo, mnapompenda Mungu na mkiwazia mnaenda mbinguni, nanyi nyote mnaenda pamoja, ni ushirika wa jinsi gani, ni furaha ya kiungu ya jinsi gani, kuegemea kwenye ule mkono wa milele. Lo, ni amani ya heri jinsi gani, Bwana wangu akiwa karibu hivi, nikiegemea kwenye mkono wake wa milele.
We sing those hymns, we share our mutual woes, our mutual burdens bear, and often for each other flows a sympathizing tear. When we asunder part, it gives us inward pain, but we shall still be joined in heart and hope to meet again at the next prayer meeting time. Yes, sir. Still joined in heart.
Ni nini? Tunaziimba nyimbo hizo, tunashiriki ole zetu za pamoja, tunabeba mizigo yetu pamoja, na mara kwa mara mmoja kwa mwingine hudondosheana chozi la huruma. Tunapoachana inatuumiza kwa ndani, lakini tungali tumeunganishwa moyoni na kutumaini kukutana tena kwenye wakati ujao wa mkutano wa maombi. Naam Bwana, tungali tumeungana moyoni.
Now you're getting ready for the journey. See? You're ready for the go into the promised land, the testing time. There's the danger ground, the wilderness, the testing time.
Sasa mnakuwa tayari kwa ajili ya safari hiyo. Mnaona, mko tayari kuingia katika nchi ya ahadi. Nyakati za majaribu, hilo ndilo eneo la hatari, jangwani, nyakati za majaribu.
Israel in her testing time, she got to quarreling and fussing with one another and loafing over the bread, and they wanted to go back to Egypt, and then they began to complaining about their leader. Oh, there was afraid that he was leading them astray after he had showed himself to be a leader. And God had proved that he was a leader.
Israeli katika wakati wao wa majaribu walianza kugombana na kuzozana wao kwa wao, wakiuchukia ule mkate, nao walitaka kurudi Misri. Ndipo basi wakaanza kunung'unika juu ya kiongozi wao. Lo, walihofu kwamba alikuwa akiwaongoza vibaya baada ya yeye kujionyesha kwamba ni kiongozi, na Mungu alikuwa amethibitisha ya kwamba alikuwa ni kiongozi.
Well, maybe we've acted a little bit fanatically, and maybe we've got off all on the wrong foot or something like that. See, they were chatting against God and against Moses, God and his leader.
Vema, labda kidogo tumefanya kishupavu na labda tumepotea sote tukaenda kombo ama kitu kama hicho. Mnaona, walikuwa wakizungumza dhidi ya Mungu na dhidi ya Musa, Mungu na kiongozi wake.
Now when we get to a place and I don't know whether the Word means this or not, and I don't know about the Holy Spirit, I'm a little bit skeptic of that. I know others that, oh, well, go on to Egypt, see? But if you're really determined to stay on the road, Stay right with the leader of the Holy Spirit, stay right with the Word.
Amen.
Sasa tunapofikia mahali kusema sijui kama neno linamaanisha hili ama sivyo, wala sijui kuhusu Roho Mtakatifu, kidogo nina shaka juu ya hilo. Ninajua wengine ambao hawana. Vema, endelea uingie Misri, unaona. Lakini kama kweli umedhamiria kukaa barabarani, kaa moja kwa moja na huyu kiongozi, Roho Mtakatifu, dumu na neno.
And if you stay with the Spirit, it'll keep you in the Word. That's right. It'll take you right down along the line, the path of the Word. And don't be afraid of it. It won't hurt nothing. It'll just help you if you are hurt. It'll heal all the hurts. The Holy Spirit will.
Na kama ukidumu na Roho, yeye atakudumisha kwenye neno. Hiyo ni kweli. Yeye atakuchukua moja kwa moja barabarani, njia ya neno. Tena usimwogope, hata umiza chochote. Atakusaidia tu kama umeumizwa. Atayaponya maumivu yote, Roho Mtakatifu ataponya.
Now, we find out that along this road, after they got like this, they come to a place of Horeb. And H-O-R-E-B, Horeb. Then we find out, let's break that name down. That's where the name Horeb means a dry place or a desert.
Sasa tunaona ya kwamba kwenye njia hii, baada ya wao kuwa jinsi hii, walifikia mahali pa Horebu, nayo Horabu, Horebu. Basi tunaona, hebu tulichambue jina hilo. Hapo ndipo jina Horebu linamaanisha mahali pakavu ama jangwa.
And when we get out of fellowship with one another in the church and out of fellowship with the Holy Spirit, it brings us to a dry place, a desert, nothing alive. Everything got stickers on it, see?
Na tunapotoka kwenye ushirika mmoja na mwingine kanisani na kutoka kwenye ushirika na Roho Mtakatifu, Inatuleta kwenye mahali pakavu, jangwani, hakuna kilicho hai, kila kitu kina miiba. Mnaona?
A desert, a little piece of cactus with that sticker on it. Did you know what that is? That's a precious little tender leaf that hasn't had no water. It's just wound itself up so tight that it's a sticker.
Jangwani, kipande kidogo cha mpungate kikiwa na mwiba. Mlijua hiyo ni nini? Hilo ni jani dogo laini la thamani ambalo halijapata maji. Limejisokota tu kabisa hata likawa mwiba.
And when you see somebody like that, maybe it's a precious soul that could have been watered right, would have been a tender little leaf or something. But instead of that, it's wound itself up to it's a sticker, just punching at everything, finding fault.
Na unapomuona mtu fulani kama huyo, labda ni nafsi ya thamani ambayo ingelimwagiliwa maji vizuri, ingelikuwa ni jani dogo laini ama chochote kile. Lakini badala yake limejisokota sana hata likawa ni mwiba, likidunga tu kila kitu, mwajua, likitafuta makosa.
Only thing it needs is just water. That's all. It just needs a revival, a breaking up, a refreshing from the Lord. It'll unfold its little self if you just put it to the water.
Kitu pekee linachohitaji ni maji, hivyo tu. Lina nini tu, linahitaji tu uamsho ama kuvunjika, kuburudishwa kutoka kwa Bwana. Litajifungua lenyewe kama tu utaliweka kwenye maji.
But that's where them who live in that place has to suffer with the conditions of that place. And those who desire to live in that kind of an atmosphere of where everything's just punching and fussing and quarreling and stewing like that, well, you just live under that atmosphere, that's all. But we don't have to live there. It's not necessary for us to stay there.
Amen.
Lakini hapo ndipo ambapo hao wanaoishi mahali hapo inawabidi kuvumilia hali za mahali hapo. Nao wale wanaotamani kuishi katika mazingira ya aina hiyo ya mahali ambapo kila kitu ni kugonga tu na kuzozana na kugombana na kushikwa na kiherehere namna hiyo, vema, utaishi tu chini ya mazingira hayo, hivyo tu. Lakini si lazima tuishi mle, haina haja kwetu kuishi mle.
Now, this Horeb was a place where God was discouraged with the people because they had wandered into this place and it got in this condition, and He brought them right around to it because they wouldn't walk in the path. They got off the main road, got off over on this side road.
Sasa hii Horebu ilikuwa ndipo mahali ambapo Mungu alivunjika moyo kuhusu watu hao, kwa kuwa walikuwa wamezurura mahali hapa na wakaingia katika hali hii, naye akawaleta moja kwa moja kwayo, kwa kuwa wasingetembea kwenye ile njia. Waliondoka kwenye barabara kuu, wakatoka na kuingia kwenye barabara hii ya pembeni.
And then it caused God to do something that was terrifically. He caused God to have Moses to take the judgment rod that he had judged the nation with and smite the rock to bring forth water.
Ndipo ikamfanya Mungu kufanya jambo lililokuwa ni la kuogofya sana. Yeye ikamfanya Mungu kumwamuru Musa aichukue fimbo ile ya hukumu ambayo alikuwa amelihukumu taifa kwayo na kuupiga mwamba utoe maji.
Now there's a beautiful lesson here if we can just get it, see? And because that we get so out of cater and world-bound and things, it caused God to take the judgments of the world and smite His own Son with it at Calvary that we might go free. Do you see what I mean?
Sasa pana somo zuri hapa kama tungeweza tu kulipata, mnaona. Na kwa sababu tumevurugika sana na kufungwa na ulimwengu na kadhalika, ilimfanya Mungu kuzichukua hukumu za ulimwengu na kumpiga mwanawe mwenyewe kwazo pale Kalvari, tupate kuwekwa huru. Mnaona ninalomaanisha?
Now, in order to get these people to some water, after they got over there, this dry place was made a Calvary. And there God told Moses, He said, take the rod and the elders and go forth, and I will stand on the rock before you.
Hallelujah.
And this rock was Christ.
Sasa ili kuwapeleka watu hawa kwenye maji, wakiisha kufika kule, mahali hapa pakavu palifanywa Kalvari. Na hapo Mungu akamwambia Musa akasema, ichukue ile fimbo pamoja na wazee na muende mbele, nami nitasimama juu ya mwamba mbele zenu. Nao mwamba huo ulikuwa ni Kristo.
Amen.
And Moses, with the rod that he had brought judgment upon the nation of Israel, took this same rod and smote the judgments of God upon the rock.
Naye Musa akiwa na ile fimbo aliyoliletea hukumu taifa la Israeli, Alichukua fimbo hiyo hiyo na kuzipiga hukumu za Mungu juu ya huo mwamba.
See, he took the sins of the people onto this rod, which he should have smote the people. Instead of smiting the people, he smote the rock. And the rock, through a work of God, brought salvation, brought water to a perishing people.
Amen.
It brought life to a dying people.
Unaona? Alizichukua dhambi za watu hao kwenye fimbo hii, ambapo ilimpasa kuwapiga watu hao. Badala ya kuwapiga watu hao, yeye aliupiga mwamba. Nao mwamba huo kupitia kazi ya Mungu ukaleta wokovu, ukaleta maji kwa watu waliokuwa wakiangamia, ulileta uhai kwa watu waliokuwa wakifa.
And that's what God did by taking his wand of a judgment rod and winding my sins and your sins around this rod when it should have struck us, but it struck Christ.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya kwa kuichukua fimbo yake rasmi ya hukumu na kuzizungushia dhambi zangu na zako kwenye fimbo hii, wakati ilipaswa kutupiga, bali ilimpiga Kristo.
That from Him come forth waters, which means Spirit. The Holy Spirit came forth from Him to give us life. Now we have eternal life. Now, that rock was Christ.
Hata kutoka kwake yakaja maji ambayo yanamaanisha Roho, Roho Mtakatifu akatoka kwake ili kutupa uzima. Sasa tunao uzima wa milele. Sasa mwamba huo ulikuwa ni Kristo.
Now we want to notice, I have seen so many intellectual drawings of this rock. I've seen one of the most critical ones not long ago.
Sasa tunataka kuona. Nimeona michoro mingi sana ya kiakili ya mwamba huu. Niliiona moja ya iliyo makinifu sana si muda mrefu uliopita.
To where there was a little rock laying up on top of a hill, and Moses was supposed to have smitten this rock, and Israel was down there with a teacup, getting them a drink out of a little sprinkle that fell down out of this rock. Now, that is just somebody's idea.
Hata palikuwapo na mwamba mdogo uliwekwa juu ya kilima, na Musa alidhaniwa alikuwa ameupiga mwamba huu, na Waisraeli walikuwa kule chini wakiwa na kikombe cha chai wakijipatia maji kutokana na mnyunyizo mdogo ulioanguka kutoka kwenye mwamba huu. Sasa hilo ni wazo tu la mtu fulani.
But when this rock brought forth its waters, there were over 2 million people besides the ox and camels and everything else that drank in tubs of water from it. It was a gushing stream that come forth out of there.
Lakini wakati mwamba huu ulipotoa maji yake, kulikuwako na zaidi ya watu milioni 2, mbali na maksai, ngamia na kila kitu kinginecho kilichokunywa mapipa ya maji kutoka kwake. Kilikuwa ni kijito kinachobubujika kilichotoka mle.
That's the way they try to make Christ the Holy Spirit today. It's just a little sprinkle. See, just enough to make you believe that there is a God. No, it is abundance of water. David said, my cup runneth over. It's just a gusher of the Holy Spirit.
Hivyo ndivyo wanavyo.